Na moja kwa moja na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa Waziri wa Elimu nchini Kenya Julius Migos Ogamba amesema serikali inawataka wazazi kuwasaidia wanao kupata ujuzi na kuwawezesha kujitegemea wenyewe. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo na taarifa hiyo kwa uketo.
Akizungumza kwenye hafla ya kufuzu kwa mahafala katika chuo cha kitaifa cha anuwai cha Sigalagala, Waziri Ogamba amesema kuwa zawadi ya pekee ambayo mzazi atampa mwanawe ni kumwezesha kielimu.
That we have 3.8 million young people between the age of 15 and 25 who are not in any institution, whether formal or informal. So as a policy maker, it became necessary that we need to address that issue. And I challenged our politicians, and I said this: when a politician calls for a meeting on a Tuesday at 10 o'clock,
Amesema kuwa nia ya serikali ni kuona kuwa wale ambao wanafuzu katika taaluma mbalimbali wanasaidia nchi ya Kenya kujikwamua kiuchumi.
You, the graduates, are the engineers, the plumbers, the automotive technicians, the hospitality experts who will lead this transformation. These skills that you have acquired, therefore, place you in the driver's seat of our national development. The bottom-up economic transformation agenda is about creating jobs at the grassroots, revitalizing industries, and ensuring that every Kenyan, no matter where they come from, can contribute to and benefit from economic growth.
Ametilia mkazo masomo ya dijitali akiwataka vijana kukumbatia mpango huo ili kuwawezesha kufanya kazi mtandaoni na kujitegemea kiuchumi.
We will prepare our trainees for the challenges of the world of work by ensuring they have both the theoretical and practical skills needed. The launch of the recognition of prior learning policy earlier this year is testament of our quest to ensure that all Kenyans with skills and knowledge find a place in the world of work.
Mkuu wa taasisi hiyo Evans Bosire akiongoza wenzake kuwarai wanajamii kutumia fursa iliyopo kupata ujuzi wa kujiendeleza maishani.
2,770 graduates receiving higher education, diplomas, certificates and artisan qualifications in various fields.
Sigalagala National Polytechnic has embraced the concept of recognition of prior learning, whereby we find people who have got skills but have not got certification to come. We examine them and then we offer them certificate.
Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa Shinyalu Fred Ikana wakiahidi kushirikiana na taasisi hiyo kufanikisha malengo ya serikali ya kubuni kazi.
Continue working together with all the stakeholders to ensure that Sigalagala shall always remain great, shall always remain an institution that shall be admired across the board, both in the region and even internationally.
Institution mentors our vocational training centers, especially in CBET.
You talked about research, which is very good. Principal, please go ahead. I'm happy about the courses you've talked about, formalizing skills in our community. That one will follow it up.
Waliofuzu wakikubali kutumia taaluma hiyo kubadili ama kubadilisha mtazamo wa jamii na kuhakikisha kwamba wanabuni nafasi za kazi na kuwasaidia kujitegemea maishani.
Shughuli ya siku ya leo wakaweze kutoka nje kwa ajili ya kuhustle. We call it hustle because huwezi tu pata kazi direct. Kuna yule mwenye ataanzia kazi kuanzia chini akipanda juu, na kuna yule ambaye atabahatika tu na anaenda kama kwa government, unaona. So that hustle.
Ndio naweza himiza tu wenzangu ya kwamba kama mtu hajapata kazi immediately after graduation afanye nini? Atafute hata kama ni biashara aanzishe, alafu bahati yake ikitokelezea anaweza faidika baadaye.
Wakulima kule nyumbani wapate njia tofauti tofauti za kufanya ukulima ambazo ni za bei nafuu ama is economical.
Wale ambao wamefaulu leo hii watumie masomo ambayo wamepokea kwa ajili ya maisha yao na kuinua wengine.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka katika chuo cha anuai cha kitaifa cha Sigalagala kilichoko eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.